Sababu hii ni furaha kubwa kubwa, kwa sababu unaambia shughuli ni watu na Uswahili una Uswahili wenyewe. Kawaida unapoenda Uswahilini ukikutana na Waswahili wanaojua shughuli basi ndio hapa. Eh bana, huko Chanika ni Nyeburu kwe.
Ndio huku Nyaburu, Nyeburu, Nyeburu, Nyeburu.
Nyaburu. Ah, bwawani kwa Pinda nasikia.
Eh, ndio bwawa la samaki, bwawa la samaki.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Mama shughuli lele lele.
Niko live, niko live. Jambo tunalo na tunatamba nalo.
Na kweli kweli. Labda pengine leo ni shughuli ya nini, kwa sababu umependeza na kijola chako, sio shida zako mjini.
Hii ni shughuli ya mwanetu, anatoka Mwali, ni Mwali. Mwali kama Mwali. Leo ni siku yake na mambo yake ndio leo, jambo letu tunalo na jambo liko lele lele.
Mwali mmemfunda miezi mingapi mpaka mnamfanyia shughuli kubwa hivi? Jamani, jamani, mtu wa Sanga, jamani, Sanga Media. Inakuwaje hii swali jamani, jamani hii balaa.
Mwali kafundwa kafundikwa na leo ndo siku yake ya kutoka. Yaani kila kitu mtakiona hapa leo. Yaani kama kafundwa, kafundika ndo leo jambo lake liko lele lele, liko live.
Kwani Mwali anafundwa ili kufanya nini?
Yaani tu ajue maana tu kama vile za kimwali, za kimila yani.
Yapi yani kucheza ngoma
kufanya nini? Yani kucheza ngoma ni kama mila zetu za kiasili.
Okay, na labda jambo kubwa kuliko lote hapa leo ni nini yani? Kwanzia kwa cheo mwali, yani kitu ambacho kikubwa ambacho atapewa leo ni nini?
Zawadi zake kama zawadi.
Hivi zawadi lazima au ni yale?
Yaani hiyo ni lazima, kama mzazi umejipanga lazima umpe zawadi mtoto wako. Yaani kwa ile kufikisha mila zetu za Kitanzania.
Kuna watu wanasema mama shughuli ukitoka hapo unadaiwa vikoba, kwamba umeenda kukopa, nasikia ukitoka hapa yani hoi hoi una madeni kibao, ni kweli au sio?
Hapana, mimi shughuli ya mwanangu naifanya, nimejipanga, niko mama lele lele, sijakopa popote. Niko vizuri, yani nimejipanga kwa ajili ya mtoto wangu. Sijakopa kokote. Wala ni sijakopa vikoba, sidai yasa wala black. Mimi niko live, mama mwenyewe kama mwenyewe nimejipanga ili mwanangu atoke kwenye jambo lake.
Hadi media umeipa.
Yaani niko live, sina mbambamba mama kama mama.
Unawaambia nini watu wanakutazama kupitia Sanga Media na Container?
Yani mimi na yani wanaoniangalia wote mimi nawaambia tu karibuni muangalie jambo tunalo, jambo ndo tuko live kama hivi mnavyoliona, watu wamealikika. Yaani shughuli iko lele lele.
Watu wapo, watu wapo. Miuno ipo.
Yaani ipo kama kawaida. Tuko live.
Yaani kama kawaida.
Yaani kama kawaida, kama vile vile mnavyoonaga ndio itakavyokuwa hapa.
Je, so ambao umekata uzi ajaja kwenye uzi wako na kwaje?
Yaani hapa aliokuwa tumekata uzi wake na sisi tumekata, na aliyokata uzi wake na leo na yeye amekata.
Na yule ambao ulienda kwake na ajaja leo unamwambia nini?
Yaani yoyote asiyekuja kwenye jambo langu namfuata nyumbani kwake kama inavyokuwa ada yetu. Yaani sisi mitunzo tunavotoa na yeye anatuletea mitunzo yetu kama kawaida. Unavotoa mitunzo na wewe lazima mitunzo yako ikufuate. Yaani asipotoa mitunzo yetu na sisi tuko live kila nyumba. Tunampeka na kigoma chake kama
wewe shoga yangu, wewe ndugu yangu ambao umetoa jambo lako tumekuja tukatoa hela. Halafu wewe alafu hujatokea nachoka mimi. Halafu hujaje kuleta matunzo ya watu leo. Mama shughuli ndio kashakwambia tunakuja na Kigoma huko. Tunakuja nakwambia na vijola vyetu tena vipya.
Yaani vipya bila, yani live kabisa. Tunakufuata kama tulivyoleta mtunzo wetu na sisi ndio tuletee mtunzo wetu. Yaani leo sisi ndio jambo letu na sisi tunasubiri mitunzo yetu kama tunavyoisubiri hapa.
Vipi mapambo umelipa bei gani? Nasikia mapambo mpambaji umesikia umepamba kwa gharama.
Kawaida tu, kawaida. Shughuli lazima ujipange. Lazima ujipange.
Haina noma. Bana, ndo kwanza inaanza shughuli hapo ni watu Sanga Media pamoja na container jipya. Tunakwambia tutakuhabarisha, endelea kusubscribe na kulike na kucomment, unakuwa umetisha zaidi. Bado mama shughuli huwa hapa wa kwanza, lakini kuna wale vielele shughuli hawaachi wanavyompenda ndugu wao wapo hapo kwenye Goma. Mimi nataka tuende kwenye Kigoma, sio inawezekana tukaenda kwenye Kigoma kule kuna balaa kule bana.